Naam, mpenzi mtazamaji wa Bongo 9, karibu tena kwenye channel ya kupendwa kabisa ya Bongo 9, mahali ambapo siku zote sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba unapata taarifa za kimichezo kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Na leo basi tumekuletea bonge moja la story kutoka hapa nyumbani Tanzania, bonge moja la exclusive ambalo linawahusu wasemaji wawili wa timu kubwa za hapa nchini Tanzania, yaani watani wa jadi Simba na Yanga. Hili suala linamhusu Ahmed Ally, Ali Kamwe, Elie Mpanzu Kibisawala, lakini pia bila kumsahau mchambuzi wa masuala ya soka, mchambuzi wa masuala ya kabumbu Hansbert Raphael. E bwana, watu wengi walizungumza mambo mengi sana kuhusu hili sakata, lakini sisi kama Bongo 9 tukafuatilia, tukapata data na tukaona tukuletee ndugu mpenzi mtazamaji wetu kile kitu ambacho kinaendelea. E bwana, huu ugomvi kati ya watu wanne basi ulianzishwa na Hansbert Raphael katika kituo chake cha redio cha Crown FM. E bwana, Hansbert Raphael alisema ya kwamba Elie Mpanzu kwa sasa hana furaha. Elie Mpanzu anafanya kazi Simba lakini moyo wake upo Yanga. Hapo na ndipo mambo mengi yakaanza kuibuka. E bwana, Ahmed Ally kama msemaji wa Simba, yeye ni kama icon wa klabu ya Simba. Atachoongea yeye basi klabu ya Simba imeweza kuongea. Akaja juu na kuanza kumpelekea moto mzito sana bwana Hansbert Raphael, ikiwemo kupiga simu katika kituo chake cha Crown FM na kumwambia kwamba hayo sio maadili ya kiandishi, hayo sio maadili ya kama mchambuzi professional wa soka, jambo ambalo ni halisi na ni kweli. Lakini papo hapo bwana Ally Kamwe kama tunavyomjua huyu mtu apendi kutulia, akapigilia msumari na kuandika bonge moja la andiko katika ukurasa wake wa Instagram ambao anajulikana kama Ally Kamwe. Bwana aliandika na kusema kwamba wote mpo kazini, yeye uwanjani, wewe ofisini, lakini wote mnaipenda sana klabu ya Yanga. Yaani ilimaanisha kwamba Elie Mpanzu anacheza mpira uwanjani, yupo kazini, na Ahmed Ally yupo ofisini, lakini wote wawili Elie Mpanzu na Ahmed Ally wanaipenda timu ya Yanga, kitu ambacho unaweza kusema kwamba si kweli kabisa, ni mambo ya kufikirika haya. Lakini pia akaendelea kusema mtatimiza ndoto zenu very soon, msioneane wivu kisa kusikia mwenzako anaipenda Yanga alafu wewe hujatajwa. Alikuwa anamaanisha kwamba pale ambapo Hansbert Raphael aliweza kumtaja Elie Mpanzu kwamba anaipenda Yanga, basi angeweza kumtaja na Ahmed Ally, kitu ambacho of course kiakili sio kitu kizuri. Kitu ambacho alifanya Hansbert Raphael sio kizuri, lakini pia kitu ambacho alifanya Ally Kamwe sio kizuri, akipo kwenye professional ya uandishi wa habari. Bwana, ukweli ni kwamba kati ya Ahmed Ally na Elie Mpanzu sidhani kama kuna mtu yeyote yule ambaye anaweza kuupenda upande wa pili, ambao hawa ni watani wa jadi wa timu ya Simba. Kama wangekuwa naipenda basi mimi na uhakika 100% wangeforce ili waende kwenye hiyo timu. Lakini pia mimi na uhakika Ahmed Ally ni mtu royal, ni mtu mwaminifu na klabu yake ya Simba, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anaandika maandiko mengi, anawafariji washabiki wa Simba pale ambapo Simba inafanya vibaya. Lakini pia Elie Mpanzu ni mtu ambaye amepambania sana bendera ya timu ya Simba, hususan msimu uliopita kwenye issue nzima ya mashindano ya CAF Confederation Cup pale ambapo timu ya Simba iliweza kutunga hatua ya robo finali. Tulimuona Elie Mpanzu alikuwa na mchango mkubwa sana, alikuwa anapambana pale ambapo timu ya Simba ilikuwa inamhitaji, basi Mpanzu aliweza kudeliver kile kitu ambacho anahitajika kudeliver yeye kama mchezaji. E bwana, na performance ya Mpanzu kwa sasa tunaweza kusema kwamba imeshuka, lakini kuna sababu maalum ambazo hata wewe mpenzi mtazamaji ukizisikia basi unaweza kumtetea Elie Mpanzu Kibisawala. Hivi bwana, inavyosemekana Elie Mpanzu Kibisawala aliweza kufiwa na mtoto wake na ndio maana kiwango chake kiliweza kushuka. Timu iliweza kumpatia likizo ya wiki 2, lakini yeye Elie Mpanzu Kibisawala kwa kuwa anaipenda Simba na anaipenda kazi yake, akaona tu aikate hiyo likizo na aendelee kuwa na timu. Bwana, huo ndio ufafanuzi kuhusu tukio la Elie Mpanzu Kibisawala, Hansbert Raphael, Ally Kamwe na Ahmed Ally. Nadhani mpenzi mtazamaji wangu umeelewa nini ambacho kilikuwa kimeendelea na umeelewa nani ni mgomvi na nani ambaye sio mgomvi. Kitu cha muhimu mpenzi mtazamaji wa Bongo 9, usisahau kusubscribe channel yetu, lakini pia usisahau kulike, kucomment na kushare na watu wengine video yetu ili na wao waweze kuona video nzuri kama hizi. Mpaka wakati mwingine.